Yaani kwa jinsi ambavyo tulikuta.
Yeah.
Sio masuala ya kuelezea kwa watu wakasikia, lakini ni katika hali ambayo ilikuwa tofauti kabisa. Unaona, yeah.
Tofauti kabisa.
Sababu
Ilikuwa ni hali ambayo sio nzuri.
ya sio nzuri, yani mwili haukuwa vile ambavyo nilitegemea mimi.
Yeah. Yeah.
Unaona, ilikuwa tofauti.
Ulikuwa katika mazingira tofauti kabisa,
Ya tofauti kabisa, yani sio kibinadamu.
sio kibinadamu.
Unaona?
Ulikuwaje kwaje?
Yani ilikuwa tofauti, kikweli ilikuwa tofauti.
Tofauti.
Kwa hali yani rangi ilibadilika, sura ilibadilika, hakuwa yeye kabisa.
Ulibadilika rangi, uliharibika, ulikuwa vipi? Yeah. Yeah.
Unaona? Basi mimi nilijiuliza maswali mengi sana, japo sikuweza kusema kwa mtu, tayari ninajitambua.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona? Sikuweza kusema kwa mtu jambo lolote, lakini nilijiuliza maswali mengi sana. Sasa nilikatazwa hata kulia. Mimi machozi yangu yapo karibu sana, yani kulia.
Ulikatazwa hadi kulia pia?
Nilikatazwa hata kulia, sababu watu walikuwa wote wapo kimya. Mimi wakiniona nalia wanakuja kunikataza.
Yeah. Yeah.
Unaona? Basi huyo ndo nilifanikiwa kuona mwili wake na nikafanikiwa kumzika.
Mwili wake. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Tukawa tumehifadhi mwili wake, tumekaa kama miezi miwili kule, tukawa tumerudi Mwanza. Maisha mengine yakawa yameendelea.
Mm.
Muda huo tayari nilikuwa nimeshaanza kufanya kazi yangu ya muziki.
Ya muziki.
Unaona, yeah.
Mm. Nikurudishe nyuma kidogo hapo hapo.
Yeah.
Nyumbani kule kulikuwa kuna ndugu wengine.
Ndio.
Nazungumza wakati babako mdogo amefariki.
Upande wa baba au upande
Upande wa hapa wapi huku Serengeti.
Mwanza. Sawa sawa.
Serengeti Serengeti. Nyumbani pale wale watu wa pale ile hali pia waliona sio ya kawaida.
Kabisa.
Hawakuchukua hatua zozote labda kujaribu kuchunguza ilikuwa ni nini na sababu gani?
Kiundani zaidi
Mm.
nakumbuka siku moja alikuwa anasema baba mkubwa ambaye sasa yeye ndo alibaki.
Yeah. Yeah.
So alibaki yeye, akabaki na dada yake ambaye ni shangazi yetu.
Mm. Yeah. Mm.
Wakanasema kwamba hali, yani kifo kilichotokea kwa wadogo zangu, vifo vyote vimetokea sio kibinadamu, yani sio katika hali, sio kawaida, sio yani katika hali ya kimazingira, yani kwamba kuna mtu anachezea labda familia na anafanya haya matukio yote, sababu huyu amekufa kwa staili hii na mwili wake tukauona huko kwa hivi.
Yeah. Sio vya kawaida. Yeah. Mm. Yeah.
Unaona? Haya, huyu naye ugonjwa uliomkuta ni huu, amekufa leo, mwili wake angalia jinsi ulivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hali ambayo haijatokea katika
Kwa maelezo ya baba mkubwa hiyo, sawa?
yeah.
Ukubatika kuona mwili wa babako mzazi wakati umefariki sababu ulikuwa uko Mpanda.
Sikubahatika kuona
Yeye pia inasemekana mwili ulikuwa katika hali ile au
mwili wake pia ulikuwa tofauti.
ulikuwa tofauti?
Yeah, ulikuwa tofauti.
Mm.
Basi ndani ya mwaka huo baba mdogo amefariki, hatujakaa sana.
Mm. Mm.
Yaani hatujakaa sana kivile, hata mwaka haukuisha.
Yeah.
Unaona? Babu naye sasa akaanza kuumwa.
Babu.
Babu sasa kizaa wao akina baba.
Kina baba, upande wa baba.
Yeah. Akaanza kuumwa, ameugua, ameugua.
Mm.
Baadaye na yeye akaja akafariki.
Mm.
Unaona? Amepelekwa nani pale Bunda DDH pale hospital, akapelekwa pale akatibiwa.
Yeah.
Tukawa tunaenda pale, natoka hapa Mwanza tunaenda kumuona. Sisi wajukuu wake wote tunaenda kumuona pale.
Ndio.
Mwisho wa siku akawa amefariki.
Yeah.
Yule ndo mtu ambaye hata kipindi tuna hifadhi mwili wake, yani amefariki kwa kuchukuliwa kabisa na Mwenyezi Mungu kwamba umri wako tayari sasa umekwenda.
Mm. Yeah. Yeah, kifo chake kilikuwa cha kawaida.
Yani vizuri mpaka tunamuhifadhi, yani vizuri.
Yeah.
Na tofauti kabisa na watoto wake.
Yeah.
Unaona? Basi tukawa tumebaki maisha hayo ambayo tulikuwa naishi mwanzo tulikuwa naishi na wazazi wetu, lakini baadaye familia ya babangu mdogo kabaki na mama, familia yangu ikabaki ndo hivyo, baba hayupo, mama hayupo, tukawa naishi maisha hayo.
Yeah. Yeah. Mkabaki watatu.
Dadangu akawa ameenda Dar es Salaam, akakaa Dar es Salaam huko akaolewa.
Yeah.
Unaona? Baadaye naye akaja akavurugana na bwana wake, akaendelea kuishi maisha yake.
Yeah.
Unaona? Mpaka sasa hivi anaishi maisha yake.
Yeah.
Basi mdogo wangu naye tuko naye hapa hapa, mimi pia niko hapa hapa, niko na ndugu zangu watoto wa baba mdogo ambao tunaishi nao mpaka leo na maisha mengine yanaendelea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Pole sana ise.
Asante.
Mdogo wako tatizo lake bado lipo au limeisha?
Hapana, mdogo wangu tatizo lake iliisha.
Mm.
Sawa, alipelekwa Bugando pale na shangazi yule.
Mm. Mm.
Yeah, akaenda akatibiwa pale, tatizo lile likaisha. Yaani itokea 2013 na 4 sijajiona mpaka leo hilo tatizo.
Mpaka leo.
Yeah, dadangu pia.
Kuone kama limeisha hivi.
Na hospitali unasema ilikuwa shida ilikuwa nini?
Hapana, sikuweza kufuatilia kujua tatizo ilikuwa nini. Yeah.
Dada pia?
Dada pia naye ile tatizo lake la kuanguka na nini liliisha.
Hivyo hivyo au alienda hospitali?
Yeye sikujua ametibiwa na nani kabisa.
Yeah.
Sikujua ametibiwa na nani, lakini tatizo lake pia limeshaisha, sababu nimeanza kukaa naye 2000 na baada ya mimi kuwa form 3 ndo nikaanza kumuona dada yangu.
Mm. Yeah.
Nikawa nawasiliana naye, sababu mwanzo nilikuwa siwasiliani naye kabisa, yani hata kujua yuko wapi nilikuwa sijui.
Yeah. Mm.
Baada ya baba kufariki ndo nikajua kwamba kumbe huyu mtu yuko sehemu fulani.
Yeah.
Unaona?
Ah, sawa. Sengerema wapi? Serengeti yuko ba mkubwa?
Serengeti. Serengeti alibaki baba mkubwa, ya, akabaki na yule mama ambaye aliachwa na baba, ya, akabaki na shangazi kule, ya.
Ba mkubwa. Yeah. Yeah.
Na
Yule mama aliondokaje?
mama yupi?
Baada ya baba kufariki, si alikuwa ameoa?
Alibaki pale kwenye ile nyumba na mpaka sasa hivi anaishi pale na ana watoto watatu ambao aliwaacha mzee.
Yeah. Hiyo nyumba ya nani?
Hiyo nyumba ya kwetu sasa.
Ya kwenu ambayo iko wapi?
Iko Serengeti.
Serengeti. Unaendaga pia?
Huwa naenda mara kwa mara sana kuwasalimia.
Yeah. Ah. Ba mkubwa wa Serengeti, kuna muda uliniambia kwamba alihisi au sijui aliona kuna mtu huenda akawa anachezea watu katika familia yao.
Ndio. Ndio.
Aliweza kugundua ni nani? Labda alimjua ni nani au alijua sababu ya kutokea hivi vitu vyote ilikuwa ni nini?
Mimi ninachohisi alijua, lakini hajawahi kuniambia hata siku moja, yani hajawahi kuniambia sababu pia naye huwa yani ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kusali. Kwa hiyo yani mambo ya kishirikina shirikina, mambo ya imani imani huwa anakuwa hayafuatilii sana.
Mm. Okay.
Akishalijua basi anakuwa nalo moyoni. Hajawahi kuniambia kabisa kwamba nani amefanya tukio hili.
Yeah. Dogo sasa hivi yuko wapi?
Mdogo wangu yuko Mwanza hapa hapa.
Shule?
Akuendelea na shule.
Ukuendelea na shule? Ah.
Anafanya tu kazi zingine.
Yeah. Dada yuko da.
Dada yuko Dar es Salaam, yeye anafanya kazi huko.
Ah. Pole sana bana.
Asante.
Stori yako inasikitisha sana. Sio kizuri ulichokipitia, ni mambo magumu sana. Na ni mambo ambayo kwa hali ya kawaida, yani kwa mtu mwingine anaweza akashindwa, umeelewa eh?
Kabisa.
Labda kuvumilia kwa kile ambacho umekipitia wewe, lakini yote tunasema ni mipango ya Mungu na mitihani pia ya dunia, sababu tunaamini changamoto zipo na ubaya wa changamoto pia zikija huwa hatuwezi kuzikimbia.
Mipango ya Mwenyezi Mungu. Kabisa.
Umeelewa? Japo zikija mara nyingi huwa zinatumiza, lakini muda mwingine waga zinatufunza vitu.
Kabisa.
Umejifunza nini kutokana na maisha ambayo wewe umeyapitia?
Kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza
Mm.
ni kuishi na watu vizuri, pia kutokumdharau mtu yeyote yule ambaye unamuona.
Mm. Mm.
Sababu mama yangu pia, mama yangu mkubwa ambaye alibaki yuko Mbeya, huwa anapenda kuniambia sana, Lau, wewe sasa hivi unafanya mziki na watu wanakufahamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kikubwa ishi na watu vizuri. Hata kama ungekuwa haufanyi mziki, angalia ndugu zako, watoto wake sasa, kaka zako, dada zako.
Mm.
Pia haya maneno ninayokuambia huwa nawaambia, inabidi uishi na watu vizuri.
Mm.
Yaani mtu yeyote yule usimdharau.
Mm. Hata kama mjui.
Yaani kwanza kikubwa kabisa nimejifunza kuishi maisha. Sababu nimetokea katika maisha ya shida sana yani.
Yeah.
Nimejifunza naweza nikaishi sehemu yoyote ile.
Mm.
Yaani sehemu yoyote ile mimi naweza kuishi, yani maisha yote. Sometimes nilikuwa nashinda bila kula.
Yeah.
Yaani nafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, nashinda bila kula, yani wala bila kunywa maji.
Yeah.
Muda huo labda hata nachunga ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo nimejifunza kuishi na watu vizuri.
Mm.
Pia nimeiona elimu ya maisha kwamba iko wapi. Kwa mtu ambaye anazaliwa katika familia ambayo inakuwa ni bora, alafu vile vile anakuwa hakutani na matatizo yoyote yule.
Yeah. Yeah. Mm.
Matatizo yoyote yale hawezi akayajua haya.
Yeah. Hawezi kujua.
Ya, hawezi akayajua kabisa, na atakuwa anamdharau kila mtu anayemuona. Lakini mtu yoyote ambaye anatoka katika maisha ya shida, hata kama wazazi wake wapo, lakini yupo katika maisha ya shida kuanzia wazazi wake wamemzaa mpaka anapokuwa, anakuwa anaijua kabisa shida hii kwamba ni shida, na hawezi akamdharau mtu yoyote yule.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Atamheshimu kama baba yake au mama yake. Kwa kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza ni kuishi na watu vizuri na kuyasoma maisha yapoje.
Ndio. Mm. Yako vipi?
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi unajishughulisha na nini? Ndo music?
Sasa hivi nafanya muziki.
Muziki eh?
Yeah.
Jina lako la kwenye music
Jina langu kwenye muziki watu wananifahamu kama Lau wa John.
Rawa John.
Yeah.
Ah, sawa sawa. Biashara ya muziki iko vipi pia?
Upande wa muziki kuna changamoto zake pia, lakini biashara iko vizuri.
Mm.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo madogo madogo yanaenda.
Yeah, yanapatikana, yanaendelea.
Ah.
Yeah. Maisha ya Maisha ya zamani na maisha ya sasa hivi kunakuwa na utofauti mkubwa, lakini katika imani mimi siamini mambo ya kishirikina, japo najua yapo. Yani yapo kabisa, tunakuwa tunayaona yanatokea, yanafanya hivi. Mfano kama juzi kati nimepita Tabora nimeyaona, unaona hadharani kabisa Tabora mila bado zinaendelea, unaona kama kawaida.
Tabora uliona nini?
Tabora nimepita Tabora mida ya saa 4 asubuhi nikiwa na kibaskeli nilikuwa naendesha, nikaona msururu wa watu zaidi ya 30
30.
ya wanapita, ambapo kuna watoto wadogo wa miaka 5, miaka 7, miaka mpaka 3 wanatembea barabarani, wote wamejifunga kaniki zile nyeusi, wamevaa mashanga, wako peku. Kuna kiongozi wao mbele na nyuma kuna viongozi wao wawili ambao ni mwanamke, wa mbele amejitusha nani chungu, wa nyuma ameshika tu kama fimbo, kama silaha. Nilivyoulizia wakaniambia hawa bwana ni wale ambao wanaendelea na mila, yani hawa wanaweza wakala nyama mbichi ya binadamu, wanaweza wakala nyama mbichi ya mnyama wa aina yoyote, sababu ni watu ambao wanafanya mambo ya kishirikina. Unaona, nilikutana nao Tabora. Kwao nikagundua kwamba mambo ya kishirikina yapo.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.